Yes, mara baada ya Young Africans kutoa sare ya bila kufungana na Mbeya City jijini Mbeya, mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anachambua mechi, anasema football ni mchezo wa wazi. Atakwambia uwanjani ulikuwa na changamoto, ila tujiulize, kwenye viwanja vizuri hapa Dar es Salaam tumefanikiwa kuiona ile Young Africans ya kweli? Muda mwingine kocha anaweza kujificha kwenye ushindi wa mechi 2 hadi 3, ila kama timu haichezi vizuri, ipo siku utaumbuka tu. Siku zote nasema performance nzuri inakupa uhakika wa kushinda mechi ijayo na mechi nyingine. Ukweli mchungu ni kwamba Young Africans wamesajili vizuri, ila benchi lao la ufundi bado lina mapungufu. Hadi leo identity ya Romain Folz haijulikani. Kama huna kocha mzuri, ni ngumu kuona hata ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Young Africans wachague kuvumilia au kufanya maamuzi magumu ili kuweza kuikomboa timu. Leo wananchi watakwambia wamecheza katika performance ya uwanja mgumu. Je, ni nini ambacho wamekifanya hasa katika dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili? Hadi sasa sielewi Young Africans inacheza mpira wa aina gani, kwa sababu tunafahamu kabisa Young Africans wamekuwa na utaratibu wa kucheza mpira ambao kwanza ni wa kupossess, kutengeneza nafasi. Leo wametengeneza nafasi ngapi? Clear chances ambazo mtu anaweza akasema yes, wamekosa nafasi. Hawajatengeneza nafasi kwa sababu ya aina ya uwanja ambao wamekutana nao. Je, unakwenda kucheza kwenye timu kwenye uwanja ambao unafahamu ni uwanja mgumu ambao hauruhusu kupiga pasi, unawezaje kuingia na mpango kazi kwenye uwanja kama ule? Leo wangeingia na mpango kazi ya kwamba sisi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 tunacheza long balls, kitu ambacho kingeweza kuwasaidia, lakini mwalimu alitakiwa kuusoma mchezo mapema wakati Andy Boba Boyel amesimama na wachezaji wawili kila wakati na mchezaji watatu akiwa free roll. Amuingize Dube ili aongeze nguvu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Lakini mwalimu aliamua kucheza na viungo wengi, Duke Abuya, Aziz Andabwile, akaja akamuingiza Lassine Kouma, bado wakashindwa kutengeneza nafasi kwa sababu pichi hairuhusu. Wanataka kucheza mpira kama wako Benjamin Mkapa, wakati huo uwanja ambao waliopo ni mgumu, kitu ambacho kimepelekea mechi kuwa ngumu na Young Africans kuambulia alama moja dhidi ya Mbeya City. Ni mechi ya pili ya ligi kuu, wametoa sare, lakini tujiulize, matumaini ya mwalimu ambaye wanamwamini yapo ama wanaendelea kuamini pasipo sehemu ambayo sio ya kuaminika? Unajua, kwenye football unaweza ukajificha, yes, kwamba timu tuendelee kumpa matumaini, wakati unazidi kwenda wewe unavyozidi kudondosha alama, je, huko mbele itakuwaje? Kumbuka msimu huu Simba Sports Club wako vyema, Azam FC yupo vyema. Hakika kama wa Young Africans wanahitaji kupata matokeo mazuri na mpira mzuri, wanahitaji kufanya maamuzi magumu pasipo kumwangalia Romain Folz usoni. Yupo serious yes, lakini bado kwa muda ambao amekaa na timu hajashawishi kuendelea kuinoa Young Africans. Atakwambia uwanjani ulikuwa na changamoto, ila tujiulize, kwenye viwanja vizuri hapa Dar es Salaam tumefanikiwa kuiona ile Young Africans ya kweli? Muda mwingine kocha anaweza kujificha kwenye ushindi wa mechi 2 hadi 3, ila kama timu haichezi vizuri, ipo siku utaumbuka tu. Siku zote nasema performance nzuri inakupa uhakika wa kushinda mechi ijayo na mechi nyingine. Ukweli mchungu ni kwamba Young Africans wamesajili vizuri, ila benchi lao la ufundi bado lina mapungufu. Hadi leo identity ya Romain Folz haijulikani. Kama huna kocha mzuri, ni ngumu kuona hata ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Young Africans wachague kuvumilia au kufanya maamuzi magumu ili kuweza kuikomboa timu. Leo wananchi watakwambia wamecheza katika performance ya uwanja mgumu. Je, ni nini ambacho wamekifanya hasa katika dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili? Hadi sasa sielewi Young Africans inacheza mpira wa aina gani, kwa sababu tunafahamu kabisa Young Africans wamekuwa na utaratibu wa kucheza mpira ambao kwanza ni wa kupossess, kutengeneza nafasi. Leo wametengeneza nafasi ngapi? Clear chances ambazo mtu anaweza akasema yes, wamekosa nafasi. Hawajatengeneza nafasi kwa sababu ya aina ya uwanja ambao wamekutana nao. Je, unakwenda kucheza kwenye timu kwenye uwanja ambao unafahamu ni uwanja mgumu ambao hauruhusu kupiga pasi, unawezaje kuingia na mpango kazi kwenye uwanja kama ule? Leo wangeingia na mpango kazi ya kwamba sisi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 tunacheza long balls, kitu ambacho kingeweza kuwasaidia, lakini mwalimu alitakiwa kuusoma mchezo mapema wakati And Boba Boyel amesimama na wachezaji wawili kila wakati na mchezaji wa tatu akiwa free role. Amuingize Dube ili aongeze nguvu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Lakini mwalimu aliamua kucheza na viungo wengi, Duke Abuya, Azizi Andambwile, akaja akamuingiza Lassine Kouma, bado wakashindwa kutengeneza nafasi kwa sababu pichi hairuhusu. Wanataka kucheza mpira kama wako Benjamin Mkapa, wakati huo uwanja ambao waliopo ni mgumu, kitu ambacho kimepelekea mechi kuwa ngumu na Young Africans kuambulia alama moja dhidi ya Mbeya City. Ni mechi ya pili ya ligi kuu, wametoa sare, lakini tujiulize, matumaini ya mwalimu ambaye wanamwamini yapo ama wanaendelea kuamini pasipo sehemu ambayo sio ya kuaminika? Unajua, kwenye football unaweza ukajificha, yes, kwamba timu tuendelee kumpa matumaini, wakati unazidi kwenda wewe unavyozidi kudondosha alama, je, huko mbele itakuwaje? Kumbuka msimu huu Simba Sports Club wako vyema, Azam FC yupo vyema. Hakika kama wa Young Africans wanahitaji kupata matokeo mazuri na mpira mzuri, wanahitaji kufanya maamuzi magumu pasipo kumwangalia Romain Folz usoni. Yupo serious, yes, lakini bado kwa muda ambao amekaa na timu hajashawishi kuendelea kuinoa Young Africans.